Allahi wabarakatuh. Ayuha nnas, nanyusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, jama kwa hakika naihusia nafsi yangu mimi pamoja na kuhusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allah jalla jalaluhu wa takaddasatil asmaul husna. Hivyo ndugu zangu katika imani, hapa leo nimeangazia katika kuelekezana dawa itakayotufana sisi sote katika huu ulimwengu, watu ambao kwamba husumbuliwa na maradhi ya malaria na UTI sugu. Allahu tabaraka wa taala atutie nguvu na atuponye maradhi yetu kwa dawa zake alizoziumba ama kwa miti yake, amin. Basi ewe Muislamu unateseka na matatizo hayo, kuanzia hivi sasa sema alhamdulillahi rabbil alamin. Najua unajua, lakini acha mimi nikujuze zaidi ewe Muislamu ama ewe ndugu yangu. Nenda katika duka la Kisuni, kuna dawa moja inaitwa pakanga. Ile pakanga ukishaipata ile vizuri, tafuta na limao lako moja. Ukikosa limao, tumia hata ndimu. Likate vipande vinne, likate vipande vinne ambavyo kwamba ukishavikata vipande hivyo vinne, ewe Muislamu, ukishavikata vipande hivyo vinne, changanya na ile pakanga ambayo kwamba umeitia katika sufuria. Na pili, utachukua maji yako safi na sufuria yako safi, utaibandika katika jiko, then utaichemsha ile pakanga pamoja na limao ambayo umekata vipande vinne pasi na kumenya. Uichemke. Matumizi yake hiyo dawa, kunywa nusu kikombe asubuhi, mchana, jioni. Wallahi wa billahi, ndio dawa yangu kubwa nayotumia mimi, na malaria hupona na UTI pia hupona. Hivyo tumia hiyo dawa, Allah atakunufaisha insha Allah. Pakanga na limao. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha nnas, nanyusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, jama kwa hakika naihusia nafsi yangu mimi pamoja na kuhusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allah jalla jalaluhu wa takaddasatil asmaul husna. Hivyo ndugu zangu katika imani, hapa leo nimeangazia katika kuelekezana dawa itakayotufana sisi sote katika huu ulimwengu, watu ambao kwamba husumbuliwa na maradhi ya malaria na UTI sugu. Allahu tabaraka wa taala atutie nguvu na